Zao. Mungu aendelee kuwabariki waheshimiwa madiwani, na mimi niwaahidi sitawaacha, iwe mvua iwe jua, na tunaanza kukichimba baada ya hapa Nyamagalo na kumaliza tarehe 7 ziara yangu pale Shirati Mkoma. Nitakuwa nahitimisha ziara yangu ya awamu ya kwanza Shirati Mkoma. Wanasema mazuri yaliyofanyika tofauti na huko nyuma. Wakati mwingine tulikuwa tunatafuta lipi tuseme ili wananchi watuchague. Sasa hivi yapo na waheshimiwa madiwani wameyasema na wanafanya kazi vizuri sana kwenye kata zao. Mungu aendelee kuwabariki waheshimiwa madiwani, na mimi niwaahidi sitawaacha, iwe mvua iwe jua, na tunaanza kukichimba baada ya hapa Nyamagalo na kumaliza tarehe 7 ziara yangu pale Shirati Mkoma. Nitakuwa nahitimisha ziara yangu ya awamu ya kwanza Shirati Mkoma, na nawaomba sasa kwa unyenyekevu mkubwa waheshimiwa madiwani, tunaanza kukichimba wilaya hii, tunaanza kuchimba kwenye kata zile ambazo kama kuna mtu anadhani huko kuna kisiki kinachoweza kumpinga Mheshimiwa Rais Dr. Samia, kumpinga mbunge, tutaanza na Nyatorogo pale kwenda kuwaambia wananchi, mama mnyonge huyu amewapa daraja na ameniambia anawapa fedha ya ujenzi wa daraja la 6 kwenye wilaya hii la kuunganisha Tarime vijijini na Rorya. Tutakwenda Nyatorogo, tutawaambia wananchi yapi mazuri amefanya na Dr. Samia. Kwa hiyo jipangeni na mjue kabisa kwamba ipo kazi ya kufanya wilaya ya Rorya. Ndugu zangu wananchi, nyinyi ni mashahidi. Nyinyi mliokuwa mnanichagua mimi, niliwaambia mimi ni mbunge wa maendeleo. Mimi sijui bla bla. Sina fedha lakini tumechelewa sana. Nikawaambia jimbo hili ni jimbo maskini sana. Ni jimbo ambalo linahitaji mtu wa kusema na kusikika ndani ya bunge, kupiga kelele. Hata yule ambaye asikii ajue kuna wilaya ya Rorya ina changamoto, ina shida ya shule, ina shida ya barabara, ina shida ya maji, wananchi wake ni maskini. Kelele zinatakiwa zipigwe kila mahali. Nchi hii ijue kwamba Rorya ni nini na wanataka nini, na hiyo ndio inaweza ikawa sababu ya kutatua changamoto zenu. Nimefanya hivyo, nyinyi ni mashahidi ndani ya bunge, mnanifuatilia, na ninapomaliza bunge huwa sipumziki, narudi hapa kuleta mrejesho kama navyofanya kwenu hapa. Mimi nilipokuja kugombea ubunge, katibu amesema wa chama hapa, nilikuja zimebaki wiki moja nadhani. Wiki ya kwanza ya kujiandaa na kutafuta shati la Chama cha Mapinduzi, wiki ya pili ilikuwa ni kuzunguka kujitambulisha kwa wananchi. Sikumfanyia fujo kiongozi yeyote aliyekuwa anaongoza wilaya hii. Sikwenda kumbuguzi mahali. Hata pale nilipokuwa natoka eneo langu, pamoja na kwamba sikuwa na maji kwenye eneo langu, sikuwa na zahanati kwenye eneo langu, sikuwa na barabara kwenye kijiji changu, darasa hayakuwa hayapo kwenye kijiji changu, bado sikumfanyia vurugu, sikumfanyia fujo, nilimheshimu nikiamini muda ukifika atakuja ulingoni. Nyang'ombe wewe. Hata kama nyinyi watu wa Nyang'ombe hapa hamkuwa na shule nzuri kama ile jengwa Bugeni, hamkuwa na shule nzuri kama Nyang'ombe, hamkuwa na kituo cha afya hapa, bado mlinyenyekea na hamkumfanyia fujo kiongozi yeyote, mliheshimu atimize wajibu wake, miaka yake ishe, mkaingia ulingoni kutafuta mbunge mwingine, si ndio? Kwa nini yeye anaanza mapema? Nilipokuja kuomba ridhaa hapa, nyinyi wananchi kupitia Roho Mtakatifu wa Kristo anasema akawajaa kwenye vichwa vyenu, mkasema huyu huyu tunampa kura. Hakuna anayejua kesho yake ni nini. Hata mimi sikujua nitakuwa mbunge. Tulikuja watu 49 kugombea nafasi hii. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu akawajaa kupitia Roho Mtakatifu, mkanichagua kupitia kura za maoni. Wajumbe na washukuru sana, na wananchi mlipokuja mkusita mkanipa ubunge bila kumfanyia kiongozi yeyote fujo, mlinifanya nikawa mbunge wa jimbo la Rorya, na sasa nawawakilisheni. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ni lazima tuende na filosofi hiyo na mazingira hayo ya kuwakemea watu wa aina hii. Tumefanya kazi kubwa. Leo kwenye wilaya hii mtu anawaambia Chege, anawaambia Mama Samia hakuna alichokifanya. Ndugu zangu, nyonge nyongeni, haki yake mpeni. Ninakubaliana na nyinyi, changamoto mnazo na nitazisema mwishoni, lakini lazima tukubali haikuwa rahisi nyinyi kupata shule hiyo ambayo inajengwa kwa milioni 640. Nimeshapokea fedha zaidi ya milioni 500 pale na inajengwa shule ya Bugendi. Matarajio yangu mimi nitayasema mwishoni, lakini nategemea hiyo shule nifanye iwe shule ya wasichana ya wilaya ya Rorya ili kusanya watoto wa kike waje kusoma kwenye eneo lenu la kata hii. Hamkuwa nayo. Hamkuwa na kituo cha afya hapa kwa miaka 40 ambayo mbunge inawezekana alikuwa hajazaliwa.
Kwa miaka 60 ambao wazee mpo hapa, mlikuwa mnaishi hapa, hamkuwa na kituo cha afya, hamkuwa na shule ya milioni 500, hamkuwa na shule ya Nyang'ombe, hamkuwa na shule mnajenga Maharango, hamkuwa na mradi wa maji mzuri hapa. Miaka 60 ya uhuru, miaka 40 ya mbunge ambaye sikuwa mbunge mimi. Leo miaka yangu mitatu nimetimiza haya mazuri, nyinyi leo mnanufaika, bado kuna mtu anafika huko anapiga kelele.